Tumekutana hapa kwenye kituo cha Human Dreams Charity kilichoko Toangoma, Temeke, jimbo la Mbagala, jijini Dar es Salaam, kwa ajili ya kuungana na watoto wenye mahitaji maalum walioko kwenye kituo hiki kinachoongozwa na mkuu wake anaitwa Mama Nicole Mtawa, tuweze kujumuika kusherekea mwaka mpya wa 2024 na kumshukuru Mungu kutuvusha salama. Kituo hiki nimekuja mimi kama waziri mwenye dhamana kama tu ishara ya kuungana na vituo vingine vingi nchini ambavyo ni vya makao ya watoto, lakini kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu upendo wake kwa jamii, ambapo amekuwa na desturi ya kula chakula cha pamoja na wenye mahitaji maalum nchini kote. Mwaka huu amewakilishwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Ona mimi tunapohitimisha zoezi hilo, wakuu wa mikoa wamemaliza kufanya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, na mimi nikasema nije kwenye kituo hiki. Tumeweza kuleta zawadi mbalimbali, lakini pia tumeweza kuzungumza na kuwaona watoto hawa. Tumepokea changamoto za kituo hiki nikiwa na mkurugenzi wa manispaa Temeke pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi wa manispaa Temeke amelibeba swala la kukarabati hii barabara ya kuja kwenye kituo hiki chenye watoto sasa hivi 33, lakini kinaweza kubeba mpaka watoto 80. Lakini pia watafungua sehemu nyingine ya kutunza vijana kwa ajili ya kuwaendeleza kama 20. Wana majengo ya kutosha. Hii ni ishara ya ushirikiano mzuri wa serikali na wadau wa sekta binafsi katika maendeleo na ustawi wa jamii. Na hii ndiyo ishara ya Dr. Samia Suluhu Hassan alipoweka mazingira mazuri ya mashirikiano, tunasema PPP. Kwa hiyo na sisi changamoto zinazotokana na vituo hivi ni lazima tuzibebe kama serikali, kwa sababu wao wanahudumia Watanzania kupitia mashirikiano hayo, na sisi tunaangalia zile changamoto za kimfumo zinazofanya washindwe kufikia vizuri malengo yao. Mkurugenzi wa manispaa Temeke amesema atafanyia kazi swala la barabara, lakini pia kuhusu swala la matibabu kwa watoto wenye uhitaji maalum, mganga mkuu wa mkoa amelibeba katika mikakati ya kisekta upande wa afya kuhusu bima za watoto, watalifanyia kazi na watatazama kituo hiki pamoja na vituo vingine. Lakini pia wamesema kwamba wana changamoto ya madaktari wataalamu kuja kuhudumia watoto. Mganga mkuu wa mkoa amelichukua, ataratibu kuwe na kitu kinaitwa outreach, sio kukaa moja kwa moja, wanakuwa wanakuja kuona wanaondoka, ili tuweze kutoa mchango wetu kama serikali kuhusu ustawi wa watoto hao. Lakini tunaona hapa waliomba pampers kwa ajili ya matumizi ya watoto wadogo. Mara moja mkurugenzi wa manispaa Temeke amewasiliana na wadau, wamesema wataleta kama boksi 150. Nini maana ya hii? Maana ya hii pia ni kuunganisha serikali na jamii, maana ni wizara ya kijamii hii, ili jamii iweze kufurahia wizara yao. Lakini nimepokea na maombi ya jamii kwamba mazoezi kama haya kwa nini yasiratibiwe vizuri, yawe na mwongozo mzuri ili yawe endelevu. Na mimi nikasema sahihi kabisa, kwa sababu tunaona tuna wadau wengi labda wanafanya shughuli za kijamii, wengine wana corporate social responsibilities, wangetaka zifike kwenye makundi maalum, lakini kuna mtu mmoja mmoja ambaye anaguswa, ana kitu cha ziada, anataka atoe kwa wenye uhitaji, pengine inakuwa haelewi afanye nini. Kwa hiyo nikapokea haya maoni na mimi nikaunda kamati hapa ya wadau waliokuwepo hapa ambao wamedhamini hili tukio, benki ya TCB, lakini kuna Amo Foundation na kuna Sisema na kuna Raoma na wengine wengi. Nikasema sasa nyinyi chini ya FAGDI huyu Foundation Gender Initiative wako hapa wanaongozwa na Simoni Mapagatwa, ndio walilizalisha hili wazo. Tukasema basi wote mmekutana hapa, mkae muandike andiko ambalo mtalileta serikalini tulitazame. Nchi nyingine huwa wanafanyaje masuala haya ya kujiratibu kama jamii, wanakwenda kutoa donation zao huko kwa mapenzi yao wao wenyewe ili liwe zuri zaidi, liwe kubwa zaidi. Mwongozo huo nimewapa wiki mbili waulete, utazamwe na serikali utakapofanya kazi. Kisha kwa sababu ni wazo la jamii, basi jamii iendelee. Serikali ipo kufanya kazi na jamii. Kazi yetu ni kuiratibu jamii kwa wazo lao jema ili wafike wanakotaka kwenda.
Yani mimi nimekuja kama miaka 22 iliyopita, nimekuja Tanzania mara ya kwanza, nilikuwa bado mwanafunzi wa chuo, lakini nimekutana na watoto walioteseka kwa sababu labda ulemavu au ugonjwa. Kwa hiyo akina mama mara nyingi walikuwa wameachwa na mume wao, kwa hiyo walikuwa wanapata shida kulea mtoto na kupata matibabu au therapy kwa watoto wao. Kwa hiyo nimeanza kumshughulikia mtoto mmoja tu, na baadaye nimeona kumbe wengine pia wana matatizo makubwa, wanahitaji msaada. Na nimegundua kwamba mara nyingine huhitaji hata kuwa tajiri, huhitaji pesa nyingi kwa kumsaidia, unahitaji labda kutafuta tu suluhisho kama kumpeleka kwa dokta, au kama sasa tumeanza kituo kwa ajili ya tuweze kuwapa nafasi. Kwa sababu mara nyingi iko hivi kwamba vituo kwa watoto yatima yani zipo, lakini kwa wale ambayo wana mahitaji maalum, tuseme walemavu ya viungo, ndo hawapati nafasi kwa sababu wana mahitaji maalum. Kulisha inakuwa shida kwa sababu labda wana shida ya kumeza chakula vizuri. Kwa hiyo mlezi kwenye kituo cha kawaida hawezi kupata nafasi kumlisha mtoto mlemavu, na madokta pia hawapo kwenye vituo vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana tumeona ni muhimu tufungue kituo kwa watoto yatima ambao ni walemavu waweze kupata huduma maalum. Na mara nyingi inatokea mtoto anapata ulemavu kutokana na anakosa labda hewa, anakosa oxygen wakati anazaliwa. Kwa hiyo hawa watoto wangekuwa kama sisi, wangekuwa wazima kabisa, lakini labda huduma waliopata hospitalini au hata kwa bahati mbaya alipozaliwa alikuwa amepata shida ya ubongo kwa sababu kukosa oxygen. Kwa hiyo tuseme sio kitu cha ajabu, hata sisi tukipata ajali tunaweza labda kupata shida kwenye ubongo. Kwa hiyo sasa kwa kutumia mazoezi na labda kama special education, masomo maalum, anaweza kupata nafuu. Na watoto wako tofauti, kila mtoto labda amepata shida tofauti. Mwingine labda ana uwezo ya kutembea lakini haongei au haelewi. Mwingine ndo hivyo hajiwezi kabisa. Mwingine ndo ukimfanyia mazoezi na dawa pia, mara nyingi wanahitaji dawa maalum kwa sababu labda ya kifafa au labda kwa sababu yuko stiff sana. Kwa hiyo kuna njia nyingi kuwasaidia.
By the way, mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata, maarufu kama Rado Madu Majanja. Kimsingi mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini kwa sasa nimepata nafasi ndogo ya kuihudumia jamii kwa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mabalozi wa kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kitaifa, lakini pia ni balozi wa TCB Bank, lakini ni mratibu wa tamasha la Tanzania Development Festival ambao linatekeleza kampeni mama ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii inaitwa Zifukuki, yani zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Yeah.
Tuambie kuhusiana na swala zima ambalo limefanyika kwa siku ya leo hapa, hususan kwenye hotuba ya waziri, hususan kuimarisha ushirikiano kwa taasisi ambazo zinahusika na swala zima kupinga ukatili.
Kimsingi ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa mabalozi nimekuwa na ratibu makundi mengi ambayo nafikiri nimeyasikia hapa yalikuwa yanatajwa kama Sawata, Fagdi, Ambassadors na makundi mengine ya kijamii. Tumefanya kazi almost mwaka mzima. Lakini pia ni tamaduni zetu sisi kama Watanzania, unapokuwa umefanya kazi umeweza kupata some achievement, lazima urudishe kidogo kwenye jamii. Na sisi kwa staili hiyo hiyo tuliona kwamba kuna jamii kubwa ya Watanzania ambayo ina changamoto mbalimbali na pengine kwa namna moja ama nyingine it's very difficult kuweza kuwafikia. So na njia sahihi ya kuweza kuwafikia ni kuweza kumobilize society kama hizi na community mbalimbali kuweza kufanya ziara kama hii. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni inaitwa Twende Pamoja.
Ni kuwagusa wenye uhitaji 2024. Na nadhani hapa imekuwa ni kama official kuizindua, na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri akitoa maelekezo. So idea ya kuweza kutufikisha hapa kwenye kituo cha Human Dreams ni baada ya kuangalia kwamba kuna watoto wenye uhitaji na wako kwenye center fulani ambazo zinaratibiwa, ni ngumu kuwafikia, inabidi sisi kama mabalozi au watu ambao tunafanya hizi community works tuweze kuja kuwatembelea. That's why mmeona leo tuko hapa. Yeah.
Shukrani sana.